Asante sana mabibi na mabwana, wale ambao mnatazama kanda hii mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea. Ni afueni kubwa kwa naibu rais wa sasa Rigathi Gachagua kwa kufanikiwa kufika mahakamani na kumshitaki spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula pamoja na naibu wake kwa jina Boss Shollei. Nitakueleza mengi baada ya Gachagua kufika katika mahakama ya juu. Kabla niendelee, nataka kushukuru wale ambao mnaendelea kutazama kanda zote ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi azidi kuwabariki na kuwafungulia milango ya mibaraka zake. Naomba tu ikiwa unatazama na hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, naomba ukaweze kuponyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko kando, naomba uponyeze pia hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ninakupembeleza, ninakuomba tu kwa unyenyekevu ufanye hivyo na heshima kubwa, ukaweze share this content ama kanda hii kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kuinua mtandao wetu wa Omokenya TV. Na unaweza like this content every day. Karibu ili nikufahamishe yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari. Hatimaye vile mmejua, vile mmekuwa mkisikia, Rigathi Gachagua kuna mswada ulifikishwa bungeni wa kumbandua mamlakani baada ya kudaiwa kwamba ameenda kinyume na katiba ile ambayo tunatumia sasa kama Wakenya. Sasa Rigathi Gachagua akaenda akafikiria, kwa sababu wabunge wameanza kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya ikiwa watapitisha Rigathi Gachagua akaweze kwenda nyumbani ili kupeleka ripoti katika bunge la kitaifa na kuanza rasmi mjadala kwa kuzungumzia vile Rigathi Gachagua ataenda nyumbani. Sasa Rigathi Gachagua kupitia mawakili wake walifika katika mahakama ya juu na kushitaki bunge la kitaifa na kuomba mswada wa kumng'atua mamlakani ukaweze kusimamishwa kuendelea. Kulingana na mawakili wa Gachagua, wanasema ya kwamba mswada ambao ulifikishwa katika bunge la kitaifa si halali. Hii ni thibitisho tosha ya kusimamisha mswada huo kutoendelea kujadiliwa. Namba 2, wanasema spika wa bunge la kitaifa na naibu wake Boss Shollei wako na upendeleo. Hawa wanastahili kuwa non-partisan, neutral, but wakati wako bungeni, wakati mswada huu uliwasilishwa, walionyesha upendeleo na kuonyesha wanasupport upande upi, huku wakionekana ama inadaiwa Moses Wetangula na naibu wa spika Boss Shollei wanaunga mkono kutimuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Number 3, kulingana na mawakili hawa wanasema mswada huu wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua ni kisiasa, ni wa kisiasa. Hii haitoshi Gachagua kuondolewa afisini. Number 4, wanasema ya kwamba ama Rigathi Gachagua anasema ya kwamba kulingana na mswada ule wa kumtimua mamlakani ni kwenda kinyume na mahitaji ya Wakenya walioamka asubuhi wakampigia kura wakiwa pamoja na Rais William Ruto. Number 4, wanasema ya kwamba baada ya hayo kuamuliwa katika bunge la kitaifa, muda ambao umetengwa kwa kukusanya maoni kutoka kwa wananchi ni mchache mno. Hawawezi Fikia kila mpiga kura humu nchini ili kutoa maoni yake. Na sasa hii shughuli inastahili kusimamishwa. Sasa Rigathi Gachagua ameona vile kunaenda, mambo ni magumu. Ameamua kutumia mahakama ili kumnasua katika mtego ambao amewekwa wa kumtuma nyumbani. Lakini vile sheria iko, sisi ni kusubiri tuone ni kipi mahakama itaamua, maana siku ya Ijumaa mahakama itaanza kusikiza kesi hii na kuamua baadaye, ili tuone ikiwa mahakama itasimamisha shughuli hii kuendelea, kwa sababu wabunge wako mbioni kuhakikisha yote yamefanywa kulingana na katiba. Maana katiba ya sasa ambayo ilipitishwa na Wakenya mwaka 2010 inazungumzia katika vipengele tofauti tofauti vile wakati mwanasiasa anang'atuliwa mamlakani, kuna ratiba tu ambayo inastahili kufuatwa ili wasikose mahali popote. Ndio maana katika taifa letu la Kenya, katika maeneo bunge wakilishi 290, wabunge wote wameenda kule ili kuwarai na kuwaomba Wakenya kutoa maoni kuhusu mswada huu ambao ulifikishwa katika bunge la kitaifa, kwa sababu kulingana na katiba inasema Wakenya haswa wale ambao ni wapiga kura washirikishwe katika hatua ya kumng'atua mamlakani kiongozi. Tutasubiri tuone, lakini nataka kusema hivi, Gachagua huenda atafaulu kwa sababu hii speed ambayo wabunge wanaitumia si speed ambayo inakubaliwa, kwa sababu Wakenya wanastahili kukabidhiwa muda, enough time to consider, maybe to decide if at all they are going to support or they are going to oppose impeachment motion against the Deputy President Rigathi Gachagua. Huenda Rigathi afaulu kwa hili, kwa sababu mtu anapokosea akishtakiwa, akifikishwa mahakamani, yeye anapewa muda wa kutoa maoni, evidence, kabla ya kesi kuamuliwa. Lakini speed ambayo wabunge wanatumia sasa hivi kuharakisha shughuli hii kufanikiwa, huenda Rigathi Gachagua atafaulu. Na vile nimeona hata baadhi ya wabunge wale ambao walipendekeza Gachagua aende nyumbani kupitia mswada wameanza kugeuka. Wengi hawaendi kupiga kura ya kumtuma nyumbani Rigathi Gachagua kwa sababu wanaona kile ambacho walikifanya kwa kutia sahihi zao chini ni jambo ambalo si la kufurahisha, kwa sababu wamesikiza Wakenya vile wanaendelea kutoa maoni yao kupitia vyombo vya habari na katika masoko mbalimbali na katika mazungumzo ambayo yanaendelea katika maeneo tofauti tofauti humu nchini. Sasa ikifika wakati wa kupiga kura, huenda ikiwa mahakama haitamsaidia kulingana na mahitaji yake Rigathi Gachagua vile anataka, huenda wabunge wamsaidie Rigathi Gachagua. Ni kipi hiki najaribu kukizungumza? Gachagua haendi mahali popote. Wait and see. Ni afueni kubwa kwa Gachagua kwa sababu makosa yale ambayo yanashitakiwa yanastahili kuwa na evidence. Sijui kama evidence iko ya kutosha ya kuhakikisha. Unajua kutuma mtu nyumbani si kazi rahisi vile wengi wanafikiria.
Ni jambo ambalo liko na process ambayo inastahili kufuatiliwa. Evidence. Na unajua wakati evidence inatolewa na investigation ikifanywa, hii haifikishwi mahakamani. Hii ni kusema vile umefanya forensic investigation ukajua hili lilitendeka. Mpenzi mtazamaji, hii Kenya siasa imebadilika, but wacha tusubiri tuone ni kipi. Mbivu na mbichi tutaijua this time round in this country Kenya. Ikiwa unatazama na huja subscribe, na kuomba tu usubscribe ili kuwa subscribed, na ukaweze kuponyeza kengele kiko hapo kando, na ukiponyeza, na umuhimu wa kuponyeza hicho kengele ni kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kulike kanda hii na ukaweze kuituma ama kuishare kwa grupu moja ama mbili tatu za WhatsApp na katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kujenga mtandao huu wetu wa Omokenya TV. Nashukuru kwa sababu umeweza kutii ombi langu. Uzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Bye bye for now.